Uchaguzi wa vijana ngazi ya wilaya katika wilaya yetu ya Mbulu leo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2022. Ni kwa kudra la Mwenyezi Mungu tu tuko hapa kwenye ukumbi huu. Niwashukuru na kuwashukuru sana vijana kwa kuniteua kuwa mgeni rasmi wa kikao hiki muhimu sana, na heshima hiyo ni kubwa kwa chama na kwangu na kwa serikali pia. Mimi sio muumini wa risala ndefu wala vikao virefu, watu wote wananijua Mbulu. Mimi nataka kusema yafuatayo. Ndugu zangu, uchaguzi huu ni hatima ya vijana kwa miaka 5 ijayo. Miaka 5 ijayo, mwaka 2022 mpaka mwaka 2027. Kura yako wewe kijana inaweza kukuletea bomu au kukupa mtu atakayekusaidia kusongesha umoja wa vijana Mbulu. Ndugu zangu, yako mengi mengi mno yanaendelea huko nje, lakini hatima ya kiongozi unayo wewe mpiga kura. Kiongozi hachaguliwi kwa kushawishi kwa rushwa, wala kwa urafiki na wewe, wala kwa kujuana na wewe. Wagombea mnawajua, mwenye kuweza kulisongesha gurudumu hili la umoja wa vijana kwa miaka 5 mnawajua nyinyi. Hakuna anayekushikia kidole kukuambia mpigie kura fulani. Kura yako ni siri yako, na ndio maana kura zinapigwa za siri, muweze kuamua mustakabali wa umoja wa vijana kwa miaka 5 ijayo. Katibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Daniel Chongolo, anaongea kila siku, na mimi naomba kunukuu baadhi ya maneno anayosema. Jamani, tusifanye uchaguzi kwa kushawishiwa na mtu kwamba huyu mimi ni mfuasi wangu atanisaidia uchaguzi. Tusipange safu kwa ajili ya uchaguzi 2025. Huo ni mwiko mmoja wapo. Lakini usichague mtu kwa kushawishi kwa fedha. Mimi nawaambiaga mtu amenipa hela yake na kula na kula nampa anayemjua tena atakayenisaidia kwenye uchaguzi. Sawa? Hizi hela sasa kama anajijua ni mtu mzuri kwa nini atoe hela? Tunaongea, si ndio? Vijana oye! Jamani, msije hela yako ukawa mtumwa kwa rushwa, kwamba mimi ninamchagua huyu mtu kwa sababu alinipa fedha. Kesho kesho kutwa atakuwa mtumwa wako. Akikwambia geuka kushoto utageuka, akikwambia geuka kulia utageuka, akikwambia funga miguu ondoka utageuka. Uongo. Uongozi wowote wa fedha ni mgumu na haufai katika nchi yetu, na Chama cha Mapinduzi kinakemea kwa nguvu zote watu wanaotoa rushwa katika uchaguzi. Tunataka viongozi watakaohudumia na kutumikia umoja wa vijana na Chama cha Mapinduzi, na sio vijana viongozi ambao wanakutaka wewe umchague kwa kukushawishi kwa aidha kwa kura au kwa kukushawishi bwana, wewe na wewe tumetoka kitanda kimoja, au mimi na wewe tumetoka nyumba moja, au mimi na wewe tumetoka kata moja. Je, umetoka naye sehemu moja, anatosha kuwa kiongozi? Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza. Kwa hiyo nawasihi vijana, mimi na watoto umri wenu wengi sana, watoto wangu ni wakubwa kama nyinyi. Nawasihi vijana, ninyi ni kama watoto wangu. Vijana ndiyo taifa letu la sasa na taifa la kesho. Vijana ndiyo nguzo ya Chama cha Mapinduzi. Vijana ndiyo hatima ya serikali yetu, tusijidanganye. Vijana ndio tunaowategemea kwenye uchaguzi wa mwaka 2024, kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Nyie ndio miguu yetu, nyie ndio magari yetu, nyie ndio nguzo zetu katika uchaguzi. Tutakapochagua watu ambao wagomvi, wagombanishi, wakorofi, wanatoa rushwa, na tutashindwa kupata vijana ambao watakivusha Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi kuu za serikali. Kwa hiyo hayo ndio maneno yangu, na waambieni watu kila siku maneno mafupi alikuwa anasema.
Mtu kakupa hela kwani sasa mpaka kura Tanzania hiyo moja hiyo uliopata hela kwangu moja hiyo wapi atakuona? Hela yake isikufanye ukawe mtumwa. Hakuna, nasema hakuna. Watu wanapita huko wanasema mimi ndio natakiwa kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu napendwa na fulani. Chama cha Mapinduzi kinawapenda wote, na ndio maana wote wakateuliwa kuja kugombea. Kwa hiyo mtu asitumie nafasi ya mtu mwingine, akaja mtu akasema jinsia nataka mimi, simtaki mtu, namtaka mgombea ambaye ni mzuri. Tuwe makini katika kuchagua viongozi, na wasihi sana, tunatarajia sana mtatupa viongozi bora ambao watakuwa mhimili muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara na Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu hii ya Tanzania. CCM oye! Vijana oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Jamani, mimi baada ya kuyasema hayo, bora wanaoweza kuongoza Umoja wa Vijana katika muda wa miaka 5, ili tuone kweli vijana hawa na mkutano huu kweli umetendea.
Vijana ambao wanaelewa hili nini maana ya CCM, inapigania nini, inataka nini na nini tufanye. Tukifika hapo, tutakuwa vijana ambao tunajitambua na tunakitambua chama chetu. Lakini lingine, tunataka kuwa na vijana wajasiriamali, kwa maana kwenye matawi yetu lazima tufufue vyanzo vya kiuchumi. Ndio maana tukasema siasa na uchumi. Najua tuna miradi Mbulu, tuna miradi mingi kwenye matawi na kata. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati mizuri ya kusimamia, na wale ambao hawana basi tunahakikisha kwamba watabuni miradi mipya, ili kila tawi sasa na kila kata ifanye uwezo wa kuwa na mradi. Lakini lingine, kwenye dhamira yetu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ya kushiriki na kushirikishwa katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini mipango yao ya maendeleo. Tukifika hapo na huo mpango ukiwa vizuri, ili ndani ya miaka 5 tutakuwa tumejipima. Lakini mwisho, tunataka kuwajengea vijana mazingira yatakayowezesha kupata elimu. CCM oye! Ni lazima vijana wapate elimu, na wale ambao wako kwenye masomo tutahakikisha tunawasapoti ili waweze kufikia masomo, na wale ambao wako nje ya shule, maana yake tutazingatia elimu ya ujasiriamali, elimu ya stadi za maisha na elimu mbalimbali ambayo itamwezesha kijana kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yapo katika mpango wetu wa miaka 5. Kwa hiyo hili nalo naomba mwenyekiti waulize wajumbe kwamba kama wameridhia, kufika kwenye baraza tutaweza kulipitisha. CCM oyee!
Ndugu wajumbe,